Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya ushirikiano nchini Haiti na Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa zimetoa ripoti ikielekeza mabadiliko ya matukio ya vikundi vya ghasia nje ya mji mkuu wa Port au Prince kuanzia Oktoba 2024 hadi Juni 2025.
Between the 1st of October 2024 and the 30th of June this year, the total number of killings across Haiti was 4,864. Of these, at least 1,018 people have been killed in Artibonite and Centre areas, as well as in Ganthier and Fond Parisien in the west of the Port-au-Prince metropolitan area.
Ikiwa ni pamoja na idadi ya watu waliouawa na walioathiriwa kwa wingi. Ueneaji wa ghasia na makundi ya ghasia nje ya Port au Prince, ambapo uwepo wa serikali ni mdogo sana, umesababisha vifo vya watu wa zaidi ya 1,000 na kusababisha mamia ya elfu ya watu kukimbia makazi yao kuanzia Oktoba 2024, amesema msemaji wa ofisi ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Geneva. Alisisitiza kuwa mauaji ya watu wengi huko Port mnamo Oktoba 2024 ilikuwa mwanzo wa mzunguko mpya wa ghasia kati ya genge na vikundi vinavyojitetea, vikundi vya kujilinda, na mauaji mengine yalifuata, ikisababisha uhamaji mkubwa wa watu, ikiwa ni pamoja na mji wa Centre ambapo wakazi wake ni zaidi ya 100,000 wote wakikimbia mapema mwaka huu.
More concrete actions. Can you elaborate on that?
It is crucial that the international community strengthens its support to the authorities, who bear the primary responsibility for protecting the Haitian population.